Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa msimu uliopita na wawakilishi pekee katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa sasa, mara baada ya klabu ya Azam FC kuweza kuondoshwa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuweza kuwaacha klabu ya Young Africans ambao wanakwenda hatua ya kwanza kwenda kushiriki dhidi ya klabu kutoka kule. Hapa nazungumzia Ethiopia. Ni moja kati ya klabu kubwa kabisa ambayo inapatikana pale katika jiji la Addis Ababa, ambapo ndio mji mkuu wa hapa nazungumzia Ethiopia. Ila kuna taarifa ambayo imekuja njema katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Ni taarifa gani hiyo? Endelea kukaa na sisi, ila nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, basi bila shaka jua ya kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi za kimichezo. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo juu hapo chini neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Fanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Bana, unafahamu ya kwamba Yanga sasa hivi wanarejea sasa katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, ambapo tarehe 29 watakuwa uwanjani katika jiji katika mkoa wa Kagera, ambapo unafahamu ya kabisa wanakwenda kukutana dhidi ya Kagera Sugar. Ndio mchezo wa kwanza wa Young Africans ambao wanakwenda kucheza wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Tayari raundi mbili tayari zimeweza kuchezwa, ambapo ni michezo miwili ambayo imeweza kupigwa tayari, wengine wameshacheza, lakini kwa upande wa klabu ya Yanga ndio wanakwenda kufungua dirisha jipya la usajili ndani ya kikosi chao, ambapo wakiweza kufanikiwa hivyo kuchukua ama wakiweza kufanikiwa kuchukua alama tatu, basi ndo wanaanza safari ya kuweza kulitafuta taji la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa maana mpaka sasa msimamo unavyosoma ni kwamba Simba Sport Club yuko juu akiwa na michezo miwili, akiwa na goli takriban 7 huku akiwa na pointi 6, lakini ambaye yuko pia karibu yake ni Singida Black Stars FC, wenyewe wana pointi 6, magoli 3 na mechi wamecheza ni 2 katika kikosi chao hiko ambacho wamecheza. Sasa kuna taarifa ambayo ilikuwa inazungumzwa sana juu ya kikosi cha klabu ya Young Africans kuelekea sasa kwenye kuanza ligi kuu Tanzania bara. Unaambiwa mambo si mambo kweli kweli, ambapo rais wa Young Africans Hersi Said amethibitisha kuwa ameomba mechi yao ya marudiano dhidi ya miamba ya Ethiopia CBE SA ipigwe Zanzibar. Yanga itaanza ugenini mechi hiyo ya raundi ya kwanza klabu bingwa barani Afrika baada ya kuisukuma nje ya michuano hiyo ya hatua ya awali Vitalo ya Burundi kwa jumla ya mabao 10-0. Mechi ya kwanza Yanga ilishinda mabao 4. Mechi ya pili Yanga wakaandika mabao hapa nazungumzia haya ni 6-0 katika mchezo huo ambao wameweza kucheza kama klabu ya Young Africans, ambapo uliweza kushuhudia unaona bana. Sasa kitu ambacho kinakwenda kutokea ni kwamba utakwenda kushuhudia miamba hiyo ya soka ikiweza kuingia uwanjani na watu wakisema ya kwamba pengine kuna haja ya Fei Toto kufanya maamuzi. Unaona bana.
kufanya maamuzi ndani ya kikosi ambacho anakichezea. Unaona bana. Lakini kabla tujaendelea kuhusiana na Fei Toto, kuna taarifa nyingine kwamba wachezaji Chadrack Boka na Jean Baleke baada ya kukosa michezo ya awali ya CAF Champions League sasa wako huru kucheza hatua inayofuata CAF Champions League zidi sasa hapa ya CBE. ITC za Chadrack Boka na Baleke zilichelewa kufika, zilifika wakati ambao dirisha la CAF lilikuwa tayari limeshaweza kufungwa, kwa hiyo wakakosekana katika kikosi ambacho walichokuwa wanakicheza klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ndio maana ukuweza kuona kilichoweza kutokea, yani kwamba wakiweza kutokea ndani ya kikosi cha ambacho wamecheza katika mchezo wa awali dhidi ya hapa nazungumzia Vitalo. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanajiuliza pengine imekuwaje hawajaonekana. Hapa nazungumzia Chadrack Boka pamoja na hapa nazungumzia Jean Baleke na wakati walisajiliwa kabisa kwenye kikosi cha Yanga, vipi mbona waonekane katika michezo waliocheza klabu ya Yanga ya kimashindano lakini sababu ilikuwa kwamba ni kuchelewa kwa ITC zao ambazo zilikuwa zinaelezwa kwamba pengine itakuwa hivyo. Lakini taarifa nyingine ni kwamba taarifa nyingine ni kuhusiana na nilichokwambia, ni kuhusiana na Azam FC. Azam FC imetoka sasa, ni muda wa Fei Toto unaelezwa kufanya maamuzi juu ya kile ambacho Fei Toto anaona kabisa kitakuwa ni manufaa kwake. Inaelezwa kwamba kutoka kwa mchambuzi Hans Rafael anasema ya kwamba Faisal Salum ama Fei Toto ananukia Msimbazi baada ya mkataba wake kukaribia kuisha mwisho wa msimu ujao. Fei Toto ana mkataba na Azam hadi 2026. Ndani ya huo mkataba kuna kipengele cha kuvunjwa endapo italipwa dola 500,000, sana shilingi bilioni 1 na milioni 355. Azam wanataka kumuongeza mkataba mpya ili hadi sasa ila hadi sasa hapa nazungumza Fei Toto hajakubali kusaini mkataba huo. Anachoweza kusema Fei anakaribia kurejea Kariakoo. Wanasimba wana mpango wa kuweza kupushi dili hilo katika kipindi cha dirisha dogo la usajili, lakini inaelezwa kwamba kama Simba wakiweza kukubali kutoa hiyo hela basi Fei Toto huenda akatimkia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Lakini wengi kwenye stori za mitandaoni wanasema ya kwamba pengine Fei Toto kwa sababu tayari ameshaweza kumalizana na injinia na wameonekana kwamba hawana issue ama tatizo, pengine unaweza ukatarajia kuweza kumuona Fei Toto kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kwa sababu Fei Toto bado ni mchezaji wa daraja la juu ambalo anaweza kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans na namba akaweza kupata kwa uhakika kabisa kutokana na ubora ambao yuko nao. Kwa hiyo watu wanasema ya kwamba pengine inaweza ikawa ni kurejea kwa Fei Toto tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona katika timu za Kariakoo ni zipi ambazo Fei Toto atakwenda, ni upande wa Simba ama atarejea nyumbani kwa Young Africans ambako nyota iling'ara kweli kweli, ama ataenda kuweza kukiwasha ndani ya kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.